The Monk Who Sold His Ferrari. Kwa Kiswahili, mtawa aliyeuza gari lake la kifahari. Karibu kwenye sehemu ya pili ya kitabu cha siku. Jina la kitabu hiki ni Hadithi ya Kufikirika. Kimechanganywa na hadithi ya kweli ya wakili maarufu aliyeacha kazi yake rasmi na kuwa mtawa. Wakili huyo wa zamani alikuwa mwanasheria aliyefanikiwa sana katika uwanja wake wa kazi. Aliweza kuwa na kila kitu alichotaka maishani mwake. Kasoro aliyokuwa nayo, hakuwa na familia yenye furaha na maisha ya furaha, kwa sababu ya shinikizo la kazi na maisha ya hali ya juu aliyokuwa akiishi. Ghafla alianguka kwa sababu ya ugonjwa mbaya, na baada ya matibabu aliamua kuacha kufanya kazi na kusafiri kwenda India kutafuta kusudi la maisha yake. Alipata masomo muhimu ya maisha wakati amesafiri nchini India. Kisha kashirikisha maarifa yake kwa wakili mwenzake, kwa sharti kwamba wakili mwenzake lazima asambaze maarifa hayo kwa watu wengine. Na kwa sababu hii pia ni jukumu langu kuandika muhtasari rahisi wa kitabu hiki ili wewe uweze kusoma na kuchanganua. Kwa maoni yangu, mada ya kitabu hiki ni kutuongoza kuishi maisha kamili na yenye ustawi. Masomo ya kanuni ya kitabu hiki ni kama yafuatavyo. Kanuni ya kwanza, tambua akili yako. Hekima ya kanuni hii: palilia akili yako kwa sababu itakuwa zaidi ya matarajio yako. Ubora wa maisha yako umedhamiriwa na ubora wa mawazo yako. Hakuna makosa katika maisha, ni mafunzo tu. Angalia vikwazo kama fursa ya upanuzi wa kibinafsi na ukuaji. Mbinu ya kanuni hii. Mbinu ya kwanza, moyo wa uwaridi. Unahitaji uwaridi safi na mahali pa kimya kufanya hivi. Anza kutizama katikati ya uwaridi moyo wake. Angalia rangi yake, muundo na mtindo. Vuta harufu yake nzuri na ufikirie tu juu ya kitu kizuri kilicho mbele yako. Mara ya kwanza, akili yako itashangaa kwa nini. Hii ni ishara ya akili ambayo haijajifunza. Lakini hauhitaji kuwa na wasiwasi. Rudisha akili yako kwenye ua kwa umakini, linazidi kuwa bora kwa mazoezi ya kila siku. Hivi karibuni akili yako itakuwa na nguvu na nidhamu. Tumia dakika 10, 15 hata dakika 20 kila siku kufanya mbinu hii. Mbinu ya pili, fikra pinzani. Wakati wazo lisilofaa linachukua nafasi ya msingi kwenye akili yako, mara moja ibadilishe na ile inaloinua. Akili yako ni kama runinga yenye ukurasa, na kila wazo akilini mwako ni ukurasa. Wakati wowote ukurasa hasi unapokuja kwenye runinga, chukua hatua haraka kuubadilisha na kuwa ukurasa chanya. Mbinu ya tatu, siri ya maji ziwani. Mbinu hii ilitumika na watu wenye hekima. Watu wenye hekima huangalia ndani ya maji ya ziwa lililosimama na kuona ndoto zao kuwa kweli. Vile vile ni sawa na taswira. Kila kitu kimeumbwa mara mbili, kwanza katika akili na kisha hugunduliwa kwa hali ya mwili. Katika mbinu hii tunaweza kuona kila kitu tunachotaka kuwa, kufanya au kuwa nacho. Nukuu ya kanuni hii. Siri ya furaha ni rahisi. Gundua kila unachopenda kufanya na kisha uelekeze nguvu yako yote kukifanya. Mara tu ukifanya hivi, wingi unapita kwenye maisha yako na tamaa zako zote zinajazwa kwa urahisi na neema. Kanuni ya pili, fuata kusudi lako. Hekima ya kanuni hii. Kusudi ya maisha ni maisha kukusudia, kugundua na kisha kutambua kwamba maisha huleta utimilifu wa kudumu. Weka malengo yaliyofafanuliwa kibinafsi, kitaaluma na kiroho, na kisha uwe mjasiri wa kuyatizama na kuwa na nguvu ya kujichunguza. Yajue malengo yako, yaandike kwenye karatasi. Malengo ambayo hayajaandikwa si malengo hata kidogo. Njia tano za kufikia malengo. Njia ya kwanza ni kuwa na maono dhahiri ya matokeo yako. Njia ya pili ni kuunda shinikizo chanya ili kukufanya uhamasike. Njia ya tatu ni rahisi. Kamwe usiweke lengo bila kushikamana na ratiba yake ya muda wa kufanikisha. Njia ya nne ni kukaa na lengo kwa siku 21. Baada ya kufanya shughuli zako za kukuza malengo yako kwa siku 21 zisizokoma, ndipo itakapokuwa tabia yako. Njia tano ni kufurahia mchakato. Nukuu ya kanuni hii. Kamwe usisahau umuhimu wa kuishi na furaha isiyosimamishwa. Kamwe usidharau kuona uzuri mwingi katika vitu vyote vilivyo hai. Leo na wakati huu ni zawadi. Kaa ukizingatia kusudi lako na ulimwengu utashughulikia kila kitu kingine. Kanuni ya tatu, fanya mazoezi ya Kaizen.
Kaizen ni neno la Kijapani lenye maana ya mabadiliko yenye ubora. Hekima ya kanuni hii: kujitambua binafsi ni kutambua maisha. Kufanikiwa kwa nje huanza ndani. Ufunuo huja kupitia kilimo thabiti cha akili yako, mwili na roho. Mbinu ya kanuni hii: fanya vitu unavyoogopa kufanya. Fanya vitu unavyoogopa, na ukifanya hivyo kifo cha hofu yako ni hakika. Hizi ni tamaduni 10 za kale za kuishi kwa ustawi. Tamaduni ya kwanza: fanya ibada ya kukaa peke yako. Tumia dakika 15 hadi 50 kila siku kwa kukaa kimya na amani kujua wewe ni nani hasa. Tamaduni ya pili: fanya ibada ya kimwili. Kwa vile unajali mwili wako, hivyo basi unajali akili. Unapoandaa mwili wako, ndivyo utakavyotayarisha akili yako. Unavyofundisha mwili wako, ndivyo unavyofundisha akili yako. Chukua muda kila siku kulisha hekalu lako la mwili wako kupitia mazoezi ya nguvu. Tamaduni ya tatu: fanya ibada ya lishe. Ijaze sahani yako na mboga safi, matunda na nafaka. Tamaduni ya nne: fanya ibada ya kujifunza ujuzi mwingi. Soma mara kwa mara. Kusoma kwa dakika 30 kwa siku kutakufanyia maajabu. Lakini usisome masuala yoyote tu ya somo. Chagua masuala maalum na kuyazingatia. Tamaduni ya tano: fanya ibada ya tafakari yako binafsi. Hakiki yote uliyofanya wakati wa mchana. Chukua hatua isiyofaa ambayo umefanya na utafute njia sahihi ya kusuluhisha, na sio kurudia siku inayofuata. Chukua hatua inayofaa uliyofanya wakati wa mchana na ufurahie zaidi. Tamaduni ya sita: fanya ibada ya kuamka mapema. Inuka kutoka kitandani kwako jua linapochomoza. Huna haja ya kulala masaa 8 kwa siku. Jambo la muhimu ni kuboresha ubora wa kulala kwako na kuamka mapema kila siku. Tamaduni ya saba: fanya ibada ya muziki. Usisahau kamwe nguvu ya muziki. Tumia muda kidogo kila siku, hata ikiwa ni kusikiliza kipande laini kwenye kifaa chako wakati unaenda kazini. Unapojisikia chini au umechoka, cheza muziki fulani. Ni moja ya motisha nzuri sana. Tamaduni ya nane: fanya ibada ya neno na ongeza mazungumzo mazuri binafsi. Yatumie maneno wakati wowote unaotaka kwa kusudi lolote unalotaka kufikia. Maneno hubadilisha maisha yako. Tamaduni ya tisa: fanya ibada ya tabia nzuri. Chukua kila siku hatua za kuongeza nguvu ili kuijenga tabia yako. Kuimarisha tabia yako kunaathiri jinsi unavyojiona na hatua unazochukua. Vitendo unavyochukua huja pamoja kuunda tabia yako. Na hii ni muhimu. Tabia zako zinakuongoza kwenye hatima yako. Unapopanda wazo, unavuna hatua. Kuvuna hatua, unahitaji kupanda tabia. Panda tabia na uvune uhusika. Ukipanda tabia, utavuna hatima yako. Tamaduni ya 10. Fanya ibada ya unyenyekevu. Ishi maisha rahisi, punguza mahitaji yako na uridhike na kidogo. Nukuu ya kanuni hii: ulimwengu unapendelea mashujaa. Unapoamua kuinua maisha yako kwa kiwango cha juu, nguvu ya roho yako itakuongoza mahali pa miujiza na hazina kubwa. Kanuni ya 4: kuishi kwa nidhamu. Hekima ya kanuni hii: nidhamu imejengwa na kila kitendo kidogo cha ujasiri. Kadri unavyokuza kulea nidhamu binafsi, ndivyo itakavyokuwa. Nguvu ya nia ni fadhila muhimu ya maisha kamili. Mbinu ya kanuni hii: rudia huu msemo mara 30 kwa siku. Nina zaidi ya ninavyoonekana. Nguvu zote za ulimwengu zinakaa ndani yangu. Jione kama mtu mwenye nidhamu thabiti, mwenye udhibiti kamili wa akili, mwili na roho yako. Jifikirie kama Gandhi au Mama Teresa, unaweza kuchukua hatua kali katika hali ngumu. Kiapo cha ukimya. Tumia muda au siku kamili ukiwa kimya. Tarajia kujibu swali moja kwa moja. Unapoweza kushikilia ulimi wako, unaweza kuongeza udhibiti wa mwili wako. Nukuu ya kanuni hii: piga vita dhidi ya mawazo dhaifu ambayo yameingia ndani ya akili yako. Yataona kuwa hayatakiwi na kuondoka kama wageni wasiostahili. Kanuni ya 5: heshimu muda wako. Hekima ya kanuni hii: muda ni bidhaa yako ya thamani zaidi na haiwezi kurudishwa nyuma. Zingatia vipaumbele vyako na udumishe mpangilio wa kueleweka. Rahisisha maisha yako. Sheria ya kale ya 20.
Sheria hii ya zamani ni sawa na wazo la 80 kwa 20 ambalo linasema shughuli zetu za 20% hutoa 80% ya matokeo. Kwa kuongezea, 80% ya shughuli zetu hutupa tu 20% ya matokeo. Hivyo basi, inatupasa tuzingatie 20% ya shughuli zetu ambazo husababisha 80% ya maisha yetu. Mbinu ya kanuni hii: kuwa na ujasiri wa kusema neno hapana. Akili za kitanda cha mauti. Ishi kila siku kana kwamba itakuwa siku yako ya mwisho. Fikiria kuamka kila siku na kujiuliza swali rahisi. Je, ningefanya nini leo ingekuwa mwisho wa maisha yangu? Kisha fikiria juu ya jinsi ungeitendea familia yako, wenzako na hata wale ambao huwafahamu. Nukuu ya kanuni hii: muda hupungua kupitia mikono yetu kama chenga za mchanga, kamwe haurudi tena. Wale wanaotumia muda kwa busara kutoka ujana hulipwa maisha mazuri yenye tija na yenye kuridhisha. Kanuni ya 6: hudumia wengine kwa kujitolea. Hekima ya kanuni hii: ubora wa maisha yako huja kutokana na ubora wa mchango wako na kukuza utakatifu wa kila siku. Ishi kwa kutoa na kwa kuinua maisha ya wengine na maisha yako yatafikia viwango vya juu zaidi. Kila siku fanya matendo ya fadhila. Mbinu ya kanuni hii: wape walioomba na palilia mahusiano yatakayokufikisha kwenye utajiri. Nukuu ya kanuni hii: jambo bora unaloweza kufanya ni kuwapa wengine. Anza kulenga kusudio lako kuu. Kanuni ya 7: pokea sasa. Hekima ya kanuni hii: kuishi katika sasa, furahia zawadi ya sasa. Kamwe usitoe sadaka ya furaha yako kwa ajili ya kufanikiwa. Furahia safari ya maisha yako na uishi kila siku kama mwisho wako. Mbinu ya kanuni hii: ishi utoto wa watoto wako. Chukua muda kuwatazama watoto wako wakiwa wanakuwa na kustawi. Zawadi bora zaidi ambayo ungeweza kuwapa watoto wako ni upendo wako. Pata kujua watoto wako, waonyeshe kuwa ni muhimu zaidi kuliko malipo madogo ya kazi ya taaluma yako. Siku si nyingi watakuwa mbali, watajenga maisha yao na familia zao. Ikiwa hautaishi utoto wa watoto wako, basi utachelewa sana na wakati utakupita. Fanya mazoezi ya kuthamini na uhesabu baraka zako kila wakati unapoamka na kabla ya kulala. Kukua ni hatima yako. Sote tuna kitu ambacho tunakusudiwa kufanya. Ujanja wako utaangaza na furaha itajaza maisha yako, na papo hapo utagundua kusudi lako kuu na kisha kuelekeza nguvu zako zote kuelekea kwenye hilo. Mara tu ukiunganishwa na utume huu, iwe ni kuwa mwalimu mkubwa wa watoto wako. Vitu vyote unavyotamani kuvipata vitakamilika bila juhudi. Fuata tu njia za ndoto zako kwa matarajio kamili ya fadhila ambayo hakika utapata. Nukuu ya kanuni hii: wote tuko hapa kwa sababu maalum. Acha kuwa mfungwa wa mambo yako yaliyopita na kuwa mbunifu wa mustakabali wako wa kesho. Asante kwa kusikiliza kitabu cha siku. Ungana nasi kwenye kurasa za mitandao ya jamii Instagram na Facebook page @ujumbe wa siku, @kitabuchasiku, kwenye YouTube channel yetu Ujumbe wa Siku. Tafadhali usiache kutushirikisha mtazamo wako na mawazo yako kwenye comment. Unaweza kushirikisha watu wengine wapendao kwa kuwatumia. Na kwa mawasiliano zaidi, tuandikie barua pepe ujumbewasiku@gmail.com.